At least nasikia nikiwa nimeenjoy sana kukuwa mGen Z. At least hata kama si play part kukua nini si kwa maendeleo ya Gen Z, at least na witness wakifanya mambo makubwa. At least na enjoy nikiona vile wanafanya mambo yao. Yaani ma Gen Z wameamua, ma Gen Z ama millennials wameamua hawatagojea kuzeeka ndio zile mamisemo nini za wazungu, yani za wazee ziwafikie. Yaani mshaanza kutunga methali zenu. Yaani mkifika huko retirement mtakuwa already mko na mamethali zenyu. Na ni kali kwa by the way. Hebu niusomee kidogo zenye tuko nazo at least kama 15 zenye nimeona mahali wameandika, nikabidi hata mimi ni copy sababu hata mimi nahitaji kukua mhenga kiasi pia mimi. Acha sasa niwasomee. Ya kwanza wanasema ati mwenda tezi, ati mwenda mechi na wangu marejeo ni kaswende. Ukienda na mpo wangu marejeo ni kaswende. Ya pili wakasema ati manzi mkunje angali uchi. Ati mrembo akikuja kwako mkunje saa hiyo tu wako kino, yaani usihurumie. Ya tatu wakasema ati kelele za nini, kelele za mechi ati uishia matanet. Ukipiga kelele usiku mwishowe utaenda kuwa matanet. Ya nne wakasema haga na haga, haga na haga hujaza kinyasa. Yaani makalio kwa makalio yanajaza tu kinyasa. Hey, watu wenye mko na makalio si mmebarikiwa. Na ya tano wakasema ati jogoo wa mashambani akikuja mjini huyo ni nyama. Ukikuja ukuwa unajifanya nigga sijui unajifanya bad boy, ukikuja tao watu nakufanya kitoweo. Eh, hiyo kuku ya ushago yenye inawika huko. Ukikuja huku mjini wewe ni kitoweo kwetu. Haya, sita wakasema ati tenda wema pewa tako. Tena sasa si tenda wema enda zako, ni tenda wema pewa tako. Ukitenda wema unapewa tako. Unaambiwa kwanza ya saba unaambiwa ati akufaye kwa kutu ndio mpenzi. Mwenye unaona anakutoa kutu. Imagine huyo ni mori wa maana, unafaa kumwambia big up sana. Ya tisa wanasema, ya nane wanasema ati kuishi kwingi kuonja wengi. Yaani si kuishi kwingi sasa kuona mengi, ni kuishi kwingi kuonja wengi. Sasa venye utaishi zaidi ndio inaambiwa surviving is winning. Yaani ukiishi zaidi at least utakuwa at least umefanya fanya mambo yako. Ya tisa nao wakasema omba omba mwishowe utatombwa. Yaani ukiwa kama mdema ama ukiwa mwanaume, ukizoea kuombaomba utagongwa, utafanyiwa ile kitu, watakuvaa kitu mzito kwa mwili. Ya 10 nayo wakasema ati mkunja mwanafunzi miaka ni 35. Ukichezea mwanafunzi kamiaka si ni ka 35. Ati mpenda kuni hali nauli. Hiyo ni namba 11. Ati mpenda kuni hali nauli. Ukiona mwenye anakula nauli hataki kuja. Ya 13 wakasema ati mtaka rungu sharti achore saba. Ukitaka kama unataka rungu sharti uchore saba. Sio hapo si kubembelezana. Haya, wakasema 14 ati mapenzi bila mechi hiyo ni chama. Hiyo ni merry go round. Kama mna date na mtu na hamfanyi ile kitu, hiyo ni merry go round. Ya mwisho wakasema ati ukiona nyuma mlima jua mbele mtaro. Ukiona nyuma iko kubwa jua mbele ni mtaro. Endeleeni kufanya hivyo Gen Z bana. Endeleeni kupiga manini zenyu zinatubamba sana. Very nice.